Wachokonozi.
Mimi nasema kwamba Dar es Salaam sio jiji, ni kijiji kilichochangamka.
Mhm. Mhm.
Anayenuna na anune, ila huo ndio ukweli. Hii Dar es Salaam liwe jiji kweli la kibiashara, lazima maamuzi magumu yafanyike, mifumo ya miundombinu yote ifumuliwe.
Okay. Yafanyike. Mhm.
Kariakoo inatakiwa ifumuliwe kwa gharama yoyote ile, kama kweli tunataka mji wa kibiashara, na lazima tutengeneze mifumo ambayo ni thabiti.
Mm. Naam, naam, naam. Mhm.
Alafu Watanzania wafundishwe utimamu wa usalama wao.
Mm.
Usalama wa taifa wa kwanza sio askari wa usalama wa taifa, ni raia mmoja mmoja wa Tanzania.
Ndio. Awe na usalama wake na usalama wa taifa lake.
Yes, kama raia mmoja mmoja hana utimamu wa usalama wake yeye mwenyewe, serikali haiwezi kuwa timamu kwa usalama wake.
Okay. Mhm. Mm.
Maana kila mtu anaingia kwenye serikali akiwa na ndoto zake. Sasa raia anatakiwa aamue, asubiri mtu mwenye ndoto zake amalize kuota ndoto zake aote na zake, au aanze kuota ndoto zake kabla mwenye ndoto zake hajamuota.
Okay. Du.
Umeona, huo ni uamuzi ambao kila Mtanzania sasa anatakiwa kufikiria na kufikia hatua hiyo.
Mm.
Alafu watoto kuanzia ngazi ya shule wafundishwe evacuation,
Mm. Yaani namna ya kujiokoa.
kujiokoa. Yaani iwe ni somo maalum. Ukisema wanasema ah, mnasema tu. Haya ndio mambo ya msingi. Watoto wafundishwe intelijensia na mambo ya msingi kama uokozi, wajiokoe kwenye majanga ya moto.
Mm.
Usiandike tu vibao assembly point, tuna assemble nini?
Alafu tunapitia wapi? Kwa mfano kwenye ghorofa lile lililoanguka hakuna assemble pale.
Sawa, ni assembly point. Tuna assemble wapi sasa?
Ipo, lakini sasa wameassemble wapi?
Wana assemble wapi? Kwa haya magorofa yaliyojengwa jengwa hapa Kariakoo, una assemble wapi pale Kariakoo? Hebu niambie, una assemble wapi?
Hakuna assemble hapo.
Mifumo hamna. Lakini wangekuwa kweli na mifumo yenye akili timamu, basi hata kule juu wangejenga zile rope ambazo watu wanaweza wakateleza wale wakaenda zao baharini huko.
Na zipo.
Hakuna. Basi maandaki hamna. Wekeni hati basi hizo ropes ambazo watu wanaweza wakakimbia labda wakajinani. Basi hizo nazo haziwezekani. Maandaki nayo tushindwe. Are we serious? Basi tushindwe hata kudetect watu wetu kwa kutumia technology kujua kwamba watu kadhaa wamepotea. Basi kama hiyo nayo tumeshindwa, haya majengo jamani hayana mifumo ya kujua kwamba ni watu wangapi wameingia kwenye majengo haya. Maana majengo mengi ya kibiashara Kariakoo hayana mfumo ambao una detect kwamba hapo wameingia watu wangapi na wametoka watu wangapi.
Mm. Mm.
Basi kama majengo hatuwezi, njia zote za kuingia Kariakoo zinajulikana.
Mm.
Serikali iweke mifumo kama wanavyoweka nani hizi nini mizani, kwamba tuwe na uwezo wa kudetect watu wangapi wanaingia mjini kwenye eneo la biashara.
Mm. Okay.
Maana njia zinajulikana, njia kuu zote ijulikane kabisa.
Naam, naam.
Jamani, unapoingia Kariakoo sehemu fulani ndio sehemu tunaingilia, na unapotoka Kariakoo sehemu fulani ndio sehemu tunatoka.
Mm.
Kwa kila mtu anayekuja Kariakoo, hii ni baadhi ya systems za evacuation.
Okay.
Basi kama hatuwezi kujenga andaki, ropes za juu hatuwezi, basi tutengeneze mfumo wa kuingia na kutoka.
Mm. Mm. Akiingia anatokea huko.
Maana sasa hivi Kariakoo jinsi ilivyo, unaingia na kutokea popote, yaani wewe ni kama ushuzi tu,
Aise?
umeona.
Da.
Lakini mfumo wetu unatakiwa utengenezwe kwamba unapoingia Kariakoo watu wajue kabisa Kariakoo ili uingie unaingia geti fulani, na unapotoka Kariakoo unatokea geti fulani.
Mm. Mhm. Mm. Sasa hii itasaidia nini kwenye uokozi?
Itasaidia kwenye uokozi, kwa sababu wakati watu wanaingia unaweza ukawa na kamera na detect na kuhesabu watu wangapi wameingia, maana wako registered.
Mm. Na kutoka wanatoka watu wangapi?
Mbona unawezekana kwenye feri kujua ni watu wangapi wameondoka na meli?
Mm. Okay.
Mbona inawezekana Kigamboni huku kujua watu wangapi wamepanda Phantom?
Mm.
Mbona inawezekana?
Okay. Yeah, naam, naam.
Basi na pale iwe hivyo.
Mm.
Mbona inawezekana stendi, japo na yenyewe ndio hivyo shagalabagala.
Mm.
Mbona unajua watu wangapi wameingia stendi leo? Maana si wanakata risiti ule ushuru.
Yeah, of course. Naam, naam.
Weka ushuru hata 100 100.
Naam, naam, naam.
Lengo ni usalama, kwa sababu pale tukimuuliza huyu jamaa amegawa glucose na maji, kwamba wewe unagawa glucose na maji, unadhani kuna watu wangapi waliingia kwenye hili jengo na umekuja na glucose kiasi gani?
Mm. Hajui.
Kwamba jamaa ametoka na kiwanda kizima ameenda kugawa.
Sidhani kama kuna hizo
Unajua kuna vitu vingine watu waache siasa kwenye maisha ya watu.
sidhani kama kuna hizo detect ya device za
Eti mzee babu, jamaa ametoa glucose ngapi?
hatujui ni idadi zimetoka ngapi.
Tunatakiwa tuelewe, labda atuambie glucose ngapi ametoa na ni glucose zipi?
Mm. Hatujui. Na watu wangapi wako kule ndani?
Zile za maboksi tunazijua glucose ngapi ametoa.
Hizi za wana mpira.
Yaani unajua kuna vitu tunatakiwa tu reason. Ametoa maji mangapi? Ya kampuni gani? Yameingiaje?
Na chemicals zipi? Mm.
Maana watu ambao tayari wamepata shida hawahitaji glucose na maji.
Wanahitaji vitamins ambazo zitaenda kushusha stress level.
Sio kutia nguvu, sababu lengo la glucose.
Labda nimsaidie sasa. Labda sasa turudi sasa tumsaidie kisomi.
Kwa hiyo
Watu wanapokuwa kwenye stress ya majanga kama yale hawahitaji glucose na maji. Wanahitaji kimiminika ambacho kinaweza ku neutralize level yao ya stress au kuondoa kabisa level yao ya stress.
Hicho kimiminika kipo au ni fantasy?
Vipo vingi tu. Vipo vingi tu.
Na ni vitu vya kusadikika.
Wakemia wanajua nikisema hivi. Yes.
Se?
Wanaelewa. Sasa wewe unapeleka glucose na maji. Glucose inafanya nini kwenye mwili wa mwanadamu? Na maji yanafanya nini kwenye mwili wa mwanadamu?
Kutia nguvu, lakini sio wamechoka, wengine hawajitambui na nini.
Ipi? Ipi? Labda atawasaidia kuongeza oxygen kidogo. Lakini takiwa wapewe kemikali ambayo ina neutralize stress. Maana watu wengi kwenye majanga kinachowaua ni stress.
Okay, sio janga jenyewe.
Maana ukishakuwa na stress biologically na psychologically, sehemu yako ya kati ya mwili ambayo tunaita growth part of the body, nasema mara nyingi inafunga, unakuwa kwenye reaction mode.
Okay.
Na watu wengi kwa sababu hawaishi katika ukuu wao, wanashindwa kureason, kujiokoa, wanajikatia tamaa. Kwa hiyo watu wengi kwenye majanga wanajiua wao wenyewe kwa stress zao wenyewe.
Kwa stress zao. Kwa maana yake hawajajifunza kitu kinaitwa concentration na
No, hawajajifunza utimamu.
kujituliza.
Yes.
Ndio maana kwenye ajali unakuta watu wengine hawajaguswa sehemu yoyote, lakini unakuta wameshakufa pale.
Yes. Yes.
Yeah.
Stress.
Hawajachenwa na bati, hawajakandamizwa na nini, lakini wamekufa pale.
Stress. Yes. Na ni kwa sababu Watanzania wengi hawana utimamu. Ile ile nasema mara nyingi ni vichaa.
Utulivu wa akili haupo.
Hawana utulivu wa akili, hisia na mwili. Yes.
Haupo mzee.
Kwa hiyo lazima wapelekewe glucose na maji. Umeona? Na kwa sababu anayepeleka glucose na maji upeo wake wa akili huko kwenye glucose na maji.
Okay.
Kumbe ajui anatakiwa aende beyond pale. Alafu unashangaa huyu mtu ndio umempa wazifa mkubwa kiasi.
Okay.
Walai mimi nakwambia jamaa angemaliza kutangaza naye anatangazwa. Haiwezekani. Haiwezekani. Maana mtu kama mimi utaniambiaje glucose na maji inafaa kumpa mtu aliyepata majanga? Hainiingia akilini. Kwa sababu I know kwamba mtu akiwa kwenye majanga anatakiwa apewe kemikali ambayo inashusha stress au inaondoa kabisa stress ili awe normal, kubalance sehemu yake ya kati ya mwili. Akisha balance sehemu ya kati ya mwili, huyu mtu akili yake itaanza kureason. Na ndio pale shida inakuja. Watanzania wengi, nikiwaambia Watanzania wengi akili zao zinafanya kazi kurudi nyuma, wanadhani na watukana. I'm telling the truth.
Kwa hiyo hiyo ndio application ya matukio kama hayo.
Yes.
Takuwa akili yako ifanye kazi kwenda mbele.
Akili yako ikifanya kazi kwenda mbele, hata kwenye matukio hatarishi, una uwezo wa kujitoa bila kutolewa na mtu, kwa sababu una uwezo wa kusolve. Kama wewe unayesema anapiga simu sijui rais amsaidie, anakuonyesha akili yake inafanya kazi kurudi nyuma, kwamba yeye pale alipo hawezi hata kufanya chochote, anategemea mtu mwingine ndiye amsaidie. Lakini angetuliza akili yake na hisia zake, angeweza kufanya kitu. Angeweza kufanya kitu.
So watu watasema tu bana unaongea kwa sababu haupo mle, kwa sababu wewe unaongea tu.
Sawa. Yeah. Ni sawa kwa sababu wao hawajajifunza hizo mbinu practically. Wangekuwa wamejifunza practically wangeelewa nasema nini.
Ese?
Wao umepita JKT unaelewa.
Of course.
Yeah. Ila wao kwa sababu hawaja experience mambo kama haya wataona nazungumza ndoto za alinacha.
Ni of course au mafunzo tumeyapata siku moja.
Kwa hiyo haya sio mazungumzo ya mafala.
Siku moja kwenye mafunzo hayo ambao baadhi ya watu wamepita pita, unaingizwa chini ya daraja na kombati yako na viatu vyako vya kijeshi, na ujui ndani ya daraja, na daraja limejaa maji, na ujui kuna mamba, ujui kuna mdudu gani, lakini unaambiwa ingia.
Yeah. Yes. Yes. Yeah.
Unaingia ujui, lakini baadaye ukituliza akili na unatoka.
Yeah. Sasa acha uone.
Sasa angeingizwa mtu mwingine ambaye anapapara.
Yeah. Sasa ndio hiyo. Sasa ukizungumza hapo fala moja tusema mnaongea tu. Sisi hatuongei na fala. Tunaongea na huyu ndugu aliyepeleka glucose na maji, amepeleka roli ngapi?
Tujue idadi ya watu waliokuwemo mle,
Maana tunataka kwanza tujue glucose alizoenda nazo zitatosha waliomo mle.
wale watu waliopo mle ndani
Maana kumbuke kuna walioko mle wanataka glucose, wanaokuwa nao wanataka glucose. Sasa amekuja na debe ngapi?
za glucose.
Tujue ili na sisi tujumuike. Mimi naye kesho nitaenda.
No.
Kishasikia glucose hapo lazima sehemu ya kutokea. Vitu ni vigumu kununua.
Ai bwana, ni mambo mengi sana ya kuongelea. Tutaendelea sehemu ya pili. Hii ni Wachokonozi.
Naombeni glucose.
Wachokonozi.